Atazungumzia mpira, kuna wengine wengi watazungumzia mpira. Kwa hiyo pressure inaanza kwa mashabiki, inakuja benchi la ufundi, inakuja viongozi, vile vile inakuja kwa wachezaji. Sijui unanielewa bwana Chagamba. Kwa hiyo bwana Chagamba, unapopoteza mchezo wa dabi kwa goli nyingi, Chagamba, hata kama ulikuwa una ubora kiasi gani, hamwezi kuwa salama kwa kipindi hiko.
Na huenda ukaonekana ule ubora wenu ulikuwa kuokota okota.
Wa kuokota, na vitu vingi utavisikia ambavyo wewe hujawahi kuvisikia, na vitu vingi hauwezi ukategemea. Lakini inapotokea dabi, umeona Chagamba, hautoamini unavyopoteza kwa mchezo kwa goli nyingi. Vingi sana vinasemekana na vingi sana vinauma, kwa sababu na mwenyewe unakuwa bado upo kwenye tempa. Kwa hiyo chochote unapokisikia, si ndio, kuhusu au benchi la ufundi wamezingua, lazima uamini, kwa sababu bado na machungu.
Na zile goli ni nyingi.
Wachezaji lazima uamini. Kutokana na goli ni nyingi, na alafu Simba na Yanga umeona dabi yetu tushazoea 2-1, umeona 3-1, umeona ila goli 5 ni nadra sana. Umeona, na unapopigika goli 5 lazima visemekane. Yanga kuna sehemu walijifichia mchunga sepa zako. Goli 4 walisema tuna wachezaji wengi maduka, tuliona msasa waliopitisha.
Na kupitisha kweli.
Sisi tulivyopigwa goli 5 uliona hali ya hewa jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo bwana Chagamba, kwenye mchezo wa dabi unapopoteza kwenye goli nyingi, ni hatari sana.
Vipi Miraji ukishinda dabi kwa goli nyingi sasa?
Baba, inaleta faraja sana. Si unaona Yanga alivyotupiga 5, mabango mpaka mtaani uliyaona?
Faraja.
Haujayaona. Kumbe yale mabango alienda kuwekwa mpaka Zambia.
Nimeliona moja wakati wanaenda South Africa wakaliposti tena.
Umeona? Sasa ukishinda dabi bwana Chagamba kwenye goli nyingi, uongozi utakuwa bora, wachezaji watakuwa bora, mashabiki watakuwa bora, benchi la ufundi litakuwa bora.
Kocha atakuwa bora.
Kocha tena huyo ndo itakuwa balaa.
Mchezaji
Mbinu tutazichambua mbinu zake toka alivyokuwa katika uwanja wa mazoezi.
alivyokipanga kikosi.
Jinsi alivyopanga kikosi, sijui unanielewa Chagamba, jinsi walivyoandaa wachezaji, umeona kabla ya kupanga kile kikosi, jinsi alivyokaa anaongea nao, umeona na msemaji vile vile, yani tambo zake zitavyokuwa, sijui huyo msemaji watambebea wapi. Kama mwanangu Konde Boy Ahmed Ally, ai, siku hiyo sijui utampa mpeleko gani. Maana yake atazungumza hata na imani hata kama ikiwa kwenye usingizi.
Anafanya interview kwenye usingizi.
Atafanya interview kwenye usingizi hata ataweka tu.
Anaweka tu.
Kwa sababu anakuwaga na siku maalum za idadi ya zile goli. Yaani kwa mfano kama goli 5 anaweza kwamba jamani siku 5 tunatamba. Sasa nafikiri siku 5 yeye anatambaga masaa 24. Kwa hiyo bwana Chagamba, unavyoshinda dabi kwenye goli nyingi, kwanza hata mashabiki wenyewe kwanza mnakuwa mnapendana. Lenu linakuwa hili.
Moja.
Umeona benchi la ufundi, umeona ukija kuangalia viongozi, uongozi lazima muhusifu. Hiki sisi ndo tunachokihitaji. Ushanaelewa? Halafu faraja inakuja kubwa sana. Umeona hata kama unakosa kitu chochote kwenye huo msimu. Ushasema wewe kitendo cha kushinda tu goli nyingi kwa kweli ni faraja. Kwa sababu unajitetea vipi? Hakuna mimi siochukua kama Azam Federation nishaweka.
Nishachukua.
Ushasoma kama hiyo maligi mimi nishaweka. Sijui challenge sijui mimi nishaweka. Mapinduzi mimi nishaweka. Kwa hiyo hata kama ukichukua, si ndio ni chakula ambacho mimi kwangu mimi nikikihitaji muda wote nakula. Ushanaelewa? Ila mimi kitu nilichokufanya wewe, si ndio wewe hujawahi kukifanya.
Ndio.
Umeona mimi nimekupa 5, wewe ushawahi kunipiga mitano. Umeona, si unanielewa?
Swali linarudi.
Swali linakuwa linarudi. Ushansoma. Na hata zile tambo za mtaani. Tambo zile za mtaani bwana Chagamba zinaleta faraja. Kwa sababu utapopiga kelele utakwambia wewe nini baba wewe unasherehekea nini? Hizo pointi zako zilichukua kwa hawa wadogo wenzako hao. Mimi si nimekupa 5 wewe. Kwani hujachukua pointi kwangu mimi? Unajibu nini?
Hauna cha kujibu.
Hauna cha kujibu. Kama sasa hivi Yanga utapozungumzia labda kwa spirit labda Namungo unapocheza na Yanga. Hawa Namungo leo wapoje? Mbona wapo chini sana? Umeona? Yaani dakika 70 washakula goli 5 unakuta mshabiki wa Yanga anakugeukia hivi. Kwani 5 akapigwa na Mungu peke yake?
Au nawe umo.
Tukizihesabu katika timu zilizopiga 5 katika ligi ya NBC, wewe umo. Sasa unamlaumu vipi Namungo kama wewe ulikuwa bora? Kwa hiyo hata kama ukisema Namungo kama labda alichukua bahasha na unaulizwa na wewe ulichukua bahasha?
Wachezaji wako walichukua na wewe.
Ulichukua bahasha? Kwa hiyo Bwana Chagamba, kushinda kwa goli nyingi, si ndio? Inampa pressure mwenzako pale mnapotambiana. Ushasoma na kufungwa goli nyingi nakupa wewe pressure pale na mwenzako mnapotambiana. Unakupa una sehemu ya kutoka. Hata ukija kuangalia labda ubora wa Azam, unasema Azamu sio hao nawajua mimi.
Anakwambia
Unakuaje mpaka dakika 60 ushakula goli 5 mtu anakugeukia. Kwani wewe nilikupiga ngapi mpaka unaona Azam kama namuonea? Kwa hiyo na wewe nilikuona.
Chumba ni kile kile cha watu mahututi tu.
Sijui Chagamba unanielewa. Kwa hiyo bwana Chagamba, ushindi wa goli nyingi unakuwa una faraja, kwa sababu hata katika sehemu za kutamba unapomwadhibu mdogo katika goli kama ulizompiga mkubwa, mkubwa hana cha kuongea. Akiongea unamgeukia, unamwambiaje kwani namuonea?
Kuna mtu mmoja baada ya ile 5-1 shabiki ya Simba aliniambiaje, huu msimu bora uishe huu. Yaani siku ya pili tu baada ya mechi, huu msimu bora uishe. Namuuliza kwa nini sasa, unaziona hizi tano hizi? Hizi tunaishi nazo mpaka siku tutakapozirudisha.
Hey, yani hizo zinaishi, tusiongopeane, tano zinaishi. Tutapata faraja, umeona, tutamchukua Yanga, lakini hatuwezi kupata faraja zaidi kama hatutompiga goli tano. Ushanielewa? Hata kama tutamfunga tutaenda kuchukua ubingwa, lakini kama tutamfunga kwenye idadi ya goli ndogo na tumepiga mpira mkubwa na tumeenda kuchukua ubingwa, lakini faraja ya goli tano itaendelea kuishi kwa wao. Ushanisoma, ni faraja mzuri sana kumpiga mpinzani mwenzako kwa goli nyingi. Umeona, kwa sababu anakuwa hana engo ya kutokea. Umeona, ndio maana hata tukisema mdogo tunamjua sisi akiwa kwenye ubora akipigwa goli tano, ukitaka kudiscuss ubora wake unaulizwa, wewe si ulikuwa bora kuliko huyu?
Unakumbuka na wewe mwenyewe unazo.
Wewe nimekupa ngapi?
Imekuwaje na wewe ulikuwa?
Nimekupa ngapi?
Na wewe ndio mkubwa.
Ah, nimenipa tano na huyu nampa ngapi? Tano. Kwa hiyo nyinyi wote nyinyi nimekuhujumuni eh? Kwa hiyo unakupa hauna sehemu pa kutokea. Kwa hiyo
Kuna siku nawe kusikia tano tano zetu ziko uwanjani.
bwana Chagamba, kuna utambaji mzuri sana unapo timu yako inaposhinda goli nyingi. Umeona, kwa sisi watu ambao wa maskani, umeona watu tunapokutana na mashabiki wa Yanga, wa Simba, tunapotambiana, umeona. Kwa hiyo kuna kitu fulani wanakuwa na kuzidi kwa sababu wao tayari washakuwa na msingi ambao uliokuwa imara katika dabi. Unajua goli tano ni mshindi ambao imara sana. Kwa sababu ukija kuangalia bwana nani Tabora labda anapigwa goli tano, wewe una cha kuongea, ukiongea unajibiwa, kwani wewe unaona huyu anaonewa eh? Namuonea huyu. Sasa na wewe njoo.
Miraji, wanasema kuna matokeo mengine ya dabi huwa hayaumi.
Yeah.
Yaani kuna matokeo mengine ya dabi unaweza ukapoteza na yasiumize sana. Na kuna matokeo mengine ambayo unaweza ukashinda na usitambe sana. Yapo haya.
Hayo yapo. Yanga tulimfunga Kigoma goli moja. Umeona, ingawa lawama kubwa sana zilikuwa kwa Mukoko, lakini haikuwauma. Ili wauma tu kutokana na matokeo tu ya kutaniana hapa na pale. Lakini aliposoma chungwa mwendelezo, kwa sababu ni game afu dabi ndio watu wanataka matokeo kama yale. Ushasoma, sisi tulishakuwaga bora bwana Chagamba. Ushanaelewa? Tushakumfungaga Yanga hapa goli moja, goli anafunga John Bocco. Ushanaelewa? Golini alikopo kipa Kabwili. Haikuwa uma sana Yanga kwa sababu gani? Ni matokeo ambayo ya kawaida. Sijui unanielewa, lakini angalia magoli ya goli tano mpaka Mchunga alitoka madarakani.
Ndio.
Maana yake liwauma. Angalia goli nne wakina Kivinio ndani waliondoka pale kwa sababu waliambiwa maduka. Tumemfunga Yanga hapa ngao kwa penati. La hapo ipo sema kujifariji, anakuambia penati zenyewe za mchongozi. Tumepiga goli na dakika 90 limekataliwa. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna baadhi ya ushindi unaweza ukabalance kwenye moyo wako. Umeona? Sisi Yanga alishaitupiga goli moja moja kipindi hiko sisi tupo bora kina Zadi Mauya, sijui unanielewa bwana Chagamba. Lakini ukija kuangalia ilikuwa yumi. Ushasoma kwa sababu ni matokeo ambayo Chagamba ipo sehemu ya kutokea. Chagamba goli tano unatoka wapi?
Na hapo pagumu ulishikika.
Kwa hiyo goli moja itauma pale pale, matambiana ni baridi, lakini siku zinavyozidi kwenda na kwa kawaida. Umeona, kwa sababu ushindi wa goli moja mbili Simba na Yanga ni nyingi sana. Lakini ukija kutafuta ushindi wa goli tano nne ni mara chache sana.
Na ndo nasema katika vipigo vizito kuna 6 kuna 5.
We. Lakini kama tungekuwa tuna mfululizo wa goli tano au kupigana goli nne tungekuwa tunaishi kwenye maisha hayo. Lakini hatuna mfululizo huo, tuna mfululizo goli moja, goli mbili, goli tatu. Kwa hiyo ni matokeo ambayo tushazoea. Lakini goli tano sisi hatujawahi kuyazoea. Na hata wao Yanga wenyewe hawajawahi kuizoea. Ukitaka kuamini angalia katika mpira toka uje kwenye utandawazi 2012. Umeona? Haya, njoo katika 2023. Umeona si mwaka jana? 23.
Novemba 5
Umeona? Novemba 5. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo wastani miaka mingapi hapo?
mingi mno.
Miaka mingi mno. Umeona?
11.
Miaka 11 hajatokea haya matokeo. Ndio maana nakwambia ni matokeo ambayo ndio maana yanaumiza, kwa sababu ni matokeo ambayo Chagamba hayatokei kila siku.
Na watu wanajua kuyajibu pia atachukua muda.
Kuyajibu atachukua muda. Sasa kama sisi tulimpiga toka 2012 goli 5 bila.
Ikaja miaka 11.
Umeona, miaka 11 anaenda kutupiga 5-1. Ushanielewa eh? Maana yake Chagamba unaona kabisa ni matokeo ambayo sio ya muendelezo. Umeona, ni matokeo ambayo yanakuja, umeona, afu kati yanakatika. Umeona, afu mbele ndo unayakuta tena. Lakini kama ingekuwa muendelezo kama 1 2 1 2 1 2 tunafungana hivyo 5-5, ingekuwa kawaida tu.
Huenda ni kweli Miraji kwamba kuna namna watu huwa yani Yanga huenda labda ana mfumo huwa anautumia kucheza dabi ili kushinda, ama Simba kuna mfumo ambao huwa anatumia kuwafunga Yanga kwenye dabi, ama huwa mifumo hii inakuwaje?
Chagamba, dabi haina mfumo.
Dabi haina mfumo.
Hayo tu, wala tusiongopeane. Dabi haina mfumo, afu dabi wala haina ubora. Tunakupa ubora, umeona, kutokana spirit tunaionyesha. Lakini ndani ya dakika 90 tunavyozijua sisi dabi.